Wazazi, kama unahisi mwanaume ulimpa binti ujauzito na hujaona mtoto, umeelewa mkuu wa mkoa amesemaje? Hakikisha unafika kituo cha polisi kuangalia, je, ni yule wa kwangu ama ni nani?
Sasa wengi huwa hawasemi kwamba mama nimempatia fulani ujauzito. Ehe, huko unaona hiyo nayo inakuwa changamoto. Kamila, mimi natamani kukuuliza wewe kama binti. Huwa mnaongea nini kama wanawake mnapokuwa katika mazungumzo zenu, ama niseme katika vikao zenu, huwa mnaongea nini kuhusiana na swala la inapotokea imeingia mimba ambayo wewe unaitafsiri si sahihi?
Tunaongea nini?
Huwa mnasema vitu gani huwa mnaongea, mnashauriana vipi?
So sisi tunashauriana. Unajua, when it comes to mimba ni makubaliano ya mwanaume na mwanamke, sio makubaliano ya mwanamke na mwanamke kwamba sisi wewe upate mimba sisi tukushauri ufanye nini, umeelewa? Kwa hiyo hii situation ni baina ya mwanaume na mwanamke, kwamba walikaa, mwanaume wenda alikuwa anamsaidia akamwambia tu usitoe, ufanyaje, let's tumlee huyu mtoto, sawa? Lakini binti akaona mwamba
Amechimba.
amemwacha mwenyewe. So maamuzi yanayokuja ni kwamba huyu mtoto namlealeaje?
Unajua haya yote unasikia Kamila?
Namleaje mwenyewe?
Haya yote tunaongea lakini tunashindwa kusema tu. Yaani masuala yote yanatokea kwa sababu ya ngono zembe. Yaani ngono zembe ndio imetawala. Kwa sababu tunasema kama ni mtoto kupata, mtoto anapatikana ndani ya nini? Ya ndoa. Mume na mke wanapokutana wanafanyaje? Ndio anatafuta mtoto. Kama uko nje ya ndoa na unashiriki tendo ya ndoa, maana yake unafanya ngono zembe.
Wangapi wako kwenye ndoa na wametelekezwa na watoto wao?
Hiyo ni kesi nyingine. Hiyo ni kesi nyingine. Lakini mtoto uko naona ndani ya ndoa, mtoto anapatikana ndani ya ndoa.
Bwana, siku tunakaa sogea tuishi.
Maana yake mimba inavyoingia mkiwa ndani ya ndoa, tunasema ndoa imejiba, tunasema ni ndo baraka, ndo matunda za ndoa. Sasa hivi watu wanafanya ngono zembe. Kuna mtu hana mpango, matarajio ya kuoa ama kuolewa, lakini hapo hapo huyo mtu ashatembea na wanaume au wanawake wanafika hata idadi sio hesabu.
Mtazamaji, nisahau kuambia Petiti anataka kuoa.
Sasa ulikuwa unatafuta nini?
Endelea.
Ulikuwa unatafuta kitu gani?
Kaniunga kwenye grupu la mchango. Grupu la mchango ili hapa, ngoja niwaonyeshe. Petit, umekuwa kijana. Embu iko wapi ile mbona zoom? Ngoja. Mchango wa harusi hapa. Huyu hapa. Mchango inazumika. Anaoa kijana. Mnasema oh sijui Petiti hapa. Mchango wa harusi. Sasa hapo ngoja tufiche jina la baby. Sasa tunafichaje? Mchango wa harusi ya MC Petiti. Basi.
Achia tu. Sema.
Zuhura, ni Zuhura. Hey.
Anaitwa Zubeda.
Zubeda, anaitwa Zubeda. Kwa hiyo unaoa. Umeona kabisa umemaliza kila kitu hapa duniani.
Sijamaliza.
Bado unaendelea navyo. Sasa wewe unataka ukamtese mtoto wa watu.
Namtesa na nini? Sijamaliza ku
Uoe ukaenda kumtesa binti wa watu Zuhura. Nani anaitwa Zubeda?
Zubeda. Sijamaliza kila kitu. Ndoa ndo namalizia.
Hey, alililililili, mwaka umeanza vizuri huu. Lakini sikiza nikwambie, sikupi mchango wangu mpaka nione kikao cha tatu. Yaani kuelekea kile cha nne cha kuingia kwenye nini? Kwenye tukio.
Vikao za harusi vimeanza 2024.
Mpaka sasa hivi mwezi wa ngapi?
Wanaongelea swala kikao ya tatu.
Kweli 2024. Sina basi. Hamna ndoa hapa 2024 hadi sasa hivi. Mtazamaji hapa hatuli pilau. Hapa tunapigwa. Tunapigwa. Sawa, twende basi.
Umeona, kwa nilikuwa nazungumzia kabla ya kuchomekea hizo masuala za masuala yangu binafsi za ndoa.
Harusi yako. Ningesahau.
Sababu ambayo inapelekea Hizi mambo kesi za watu kukataa watoto, wanawake kutoa mimba, kutupa watoto,
Ngono zembe. Kwa nini mnakataaga? Hivi kwa nini mwaga mnakataa na wakati mnajua mmefanya hicho kitendo? Hivi kwa nini mnakataaga?
ndo sababu naisema. Sababu kubwa, sababu ambayo inapelekea hizi matendo kwanza ni ngono zembe.
Ehe. Na unajua umefanya ngono zembe, kwa nini ukatae?
Yaani unakutana na mtu Sasa ndio tunakuwa ngono zembe, maana yake ni nini? Ni mtu unaenda kushiriki tendo ya ndoa bila kuwa na matarajio, kwa sababu tendo ya ndoa sio tu starehe, lakini ile ni shughuli ya kutengeneza kiumbe.
Bila kujua au? Ehe.
Sababu mama ya kuwepo kwa tendo ya ndoa, kuchukuliana hatua, ni kutengenezwa kwa kiumbe, mwanadamu kutengenezwa pale.
Okay. Kwa wewe
So unapofanya kitendo ile ukiwa hauna hiyo lengo, hiyo ndio tunaita ngono zembe.
Okay.
Ndio maana tunasema kwamba hata ukienda kidini, kiimani, kwamba mwanaume na mwanamke wataungana, watakuwa mwili, alafu wataenda watazala matunda ambao ni nini?
Mmoja.
Ni watoto. Sasa wewe hapa uliko hujaolewa, hujaoa, ushatembea na watu zaidi ya 200. Kila mtu anakutafsiri kama mtu unatafuta nini mwenye ile tendo.
Kwani kuwa na watu wengi ndo kufanya tendo au?
Okay, I mean kwa wale ambao wanakuwa nao wengi wanafanya tendo. Sasa sijui ambao wanakuwa nao wengi huwa mnafanya nini? Mnaangaliana, I don't know. Unafuata nini kwa? Ngono zembe.
Mafundisho.
Wako naona eh?
Mafundisho bana.
Mafundisho ya kitu gani?
Ehe, ya kuelekea kwenye ndoa.
Tendo ya ndoa ifanywe na watu ambao wana mipango tayari, wanaingia mwenye ndoa, itasaidia kupunguza. Ukikuta mzazi ama baba amekatala kufanya kitu gani? Amekataa mtoto, kuna sheria ambazo zinamubana za kumfanya yeye hata kama ana mapenzi na yule mwenza yake, lakini aendelee kutoa huduma ambazo zinatakiwa juu ya ile kiumbe. Lakini huku wazee wa ngono zembe, kwanza mtu amekupatia mambo ya umujui, unaweza ukawa unamjua akakatala, sasa sio yeye, kwa sababu hauna ushahidi. Uko unaona eh?
Yaani sina ushahidi wa nini?
Hauna ushahidi kwamba kweli huyo mtu lala naye. Nakatala, mimi sijailala na wewe.
Aha, kumbe unakataa.
Nakatala, hiyo sio mimba yangu.
Yaani ni kwamba tu ipo kwenye mentality kwamba okay, ikitokea nimefanya hiki tendo ikatokea swala likajibu, nitakataa, nitasema sio mimi. Kumbe inakuwa tayari iko kwenye mentality yenu, si ndio?
Kwanza wengi ambao wanaenda kushiriki tendo ya ndoa hizi ambao wanasema ngono zembe, anakuwa anajua anaenda fanya pale kwa ajili ya starehe na tamaa yangu ya mwili. Alafu kuna yule anasema huyu nashiriki naye kwa lolote ambalo litatokea, nafanyaje? Nitalipokea. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja alisema mwanamke ambaye mimi nitatembea naye akanizalia mtoto, hata kama huyo mwanamke alikuwa hajajaa vipi moyoni mwangu, ila nitamuoa kwa sababu amepata ujauzito. Na kweli yule jamaa yule, kuna mwanamke alikuwa na date naye, alipata ujauzito akajifungua miaka 2 mbele, lakini akafunga naye ndoa.
Ndio.
Ehe, huko unaona. Sasa kuna wale mfano, yani mimi leo hii natoka hapa naenda zangu pale uwanja wa Fisi, nalala na dada poa, anapata ujauzito. Na wale nilienda kutafuta mtoto uwanja wa Fisi?
Ndio.
Hapana, nilifuata starehe.
Ah.
Ugwadu ndio ilinipeleka pale.
Okay.
Kuzidiwa ndio kulinipeleka pale.
Okay.
Kushindwa control hisia yangu ndio kulinifanya, ndio unakuta sasa mtu anasema nazaje mimi nakaa hapa?
Ngono zembe.
Nazaje na mwanamke simjui? Nazaje huko unaona kuta mtu ndio anakimbia hivi anafaje? Anakatala. Ndio unakuta yule mwanamke naye mwenyewe anakuwa kwanza yuko tayari, anaamua aidha kutoa hiyo ujauzito au akijifungua afanyaje? Atelekeze au atupe mtoto. Kwa kama wewe una tuseme tu nasema mwisho nasema tendo ya ndoa ni kwa ajili ya wanandoa. Sisi wenyewe tunafanya kwa ajili ya tamaa tu ya mwili, never.
Ndio. Marufuku. Sema marufuku.
Yani hiyo marufuku nitawaambia wenyewe kwa sababu mimi ndo naishi hiyo marufuku. Yani hiyo marufuku mimi ndo najiishi. Nawaambia ninyi na watazamaji ni marufuku, ili kuepuka hizi mambo za mtu nakatala mimba, kutupa watoto.
Sawa, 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 basi. Basi, umeongea kwa uchungu sana marufuku yako. Haya. Sawa. Kuna jambo ambalo linaendelea kwa sisi wamiliki wa IST.
Okay.
Kwa sisi tunaomiliki IST. Sawa?
Mkuu wa mkoa amekuwa na jambo na sisi.
Ni gari ambayo hata mafuta ya lita moja, yani 3,000 inaweza kukupeleka Mwenge ukarudi.
Lakini si ni gari. Sawa.
The Bantu, The Bantu.